Mwimbaji star na mrembo mfanyabiashara kutokea nchini Marekani, Selena Gomez, amefichua kuwa hawezi kubeba mimba kwa ajili ya kuzaa watoto wake mwenyewe kutokana na masuala ya kiafya. Selena ameyasema hayo kwenye mahojiano mapya na jarida la Vanity Fair. "Nina matatizo mengi ya kiafya ambayo yangehatarisha maisha yangu na ya mtoto," alisema msanii huyo mwenye umri wa miaka 32. Gomez ambaye aligunduliwa na ugonjwa wa lupus mwaka 2013 na kufanyiwa upandikizaji wa figo mwaka 2017, ameongeza kuwa alikuwa hajawahi kueleza jambo hili hadharani hapo awali. Hata hivyo, anasema kwa sasa anapokea hali hiyo kwa mtazamo mzuri. Akiongeza, anashukuru kwa uwepo wa njia kama surrogacy na kuwasili watoto kwa maana ya adoption kama njia mbadala za kuwa mama. "Mwisho wa siku haitajalisha, nitakuwa na mtoto wangu," aliongeza Gomez. Selena Gomez kwa sasa yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtayarishaji wa muziki Benny Blanco tangu Julai mwaka 2023 na wamekuwa wakipanga kupata watoto siku za usoni. Hatua hii ya Selena Gomez ya kuweka wazi kwamba hawezi kupata watoto wake mwenyewe inakuja ikiwa ni siku chache tu tangu alivyotangazwa kuwa ni bilionea mpya duniani. Amekuwa miongoni mwa wasichana wenye umri mdogo nchini Marekani kufikia hadhi hiyo. Akiwa na umri wa miaka 32, Gomez sasa ana utajiri unaokadiriwa kuwa dola za Kimarekani bilioni 1.3 ambazo ni sawa na zaidi ya shilingi ya Tanzania trilioni 3.5 kwa mujibu wa Bloomberg Worth. Na huku sehemu kubwa ya utajiri wake ikitokana na bidhaa zake za urembo kutoka Rare Beauty Empire. Rare Beauty Empire ilianzishwa miaka 5 iliyopita na imekuwa chapa ambayo imechangamkiwa na influencers wengi vijana wanaojikuta wakijikita kwenye masuala ya makeup zaidi kufuatia ushawishi wa Selena Gomez ambaye ana wafuasi zaidi ya milioni 424 kwenye mtandao wa Instagram. Mimi ni Clement the Hero.